Machaji na manyonyo hizi. Jana nimecheki mmeshangaa Kalala amepata ball. Nikasema tu tulieni tu leo na kuja na ripoti venye alipata hiyo tufu mtu wangu. Unajua hakuna kula mwenye alikuwa anajua pull out game kama Kalala jo. Kalala alikuwa amelewa ku pull out, wewe unasema nini wewe? Ulikuwa unapata jamaa amempin kwa ukuta manze, alafu Kalala anasikizia njoti ikitoka kwa roho ya huyu jamaa ikiteremka chini. Anaisikizia tu. Anaona njoo imekam hiyo imekam na sasa hizo jamaa ameigonga, unasikia Kalala ametoka jo. Jamani aje anaachilia uzito nje mtu wangu. Hata Mamoro kwa anashanga, ai kwani ukuela ni mngori aje jo? Unaona? Ndio maana Kalala nakwambia alikuwa hajawahi manze ni kupigwa ball. Pull out game yake ilikuwa ni top top. Sasa raundi mtu wangu akapata na bazu fulani, bazu akamuuliza ni aje Kalala, unajua kitu inaitwa BDSM? Ai, Kalala anamwambia, ai, what is that? Huyu jamaa akamwambia hii ni stingo nyingine kinki kinki manzia, ya nini ya mdombozo. Aya, Kalala akasema acha jaribu jo. Unajua Kalala, unajua yeye Kalala amezoea zile za kuja iseti ipige kama nimezidi. Kuja iseti hata kuna matime zenye ilikuwa hakuna kudarana. Kalala anaambia Mori, wewe kuja kama umenyonji, mimi nakuja kama niko wet jo. Raundi amepata huyu Mori, Mori anamwambia stories za BDSM mtu wangu. Kalala, sasa hizo ni gani jo? Unaona? Kalala anashangaa na jamaa anamshika, jamaa ameleta stool, jamaa anamshika anamuingiza chini ya stool mtu wangu, anafunga kichwa chini ya stool, anafunga miguu hivi alafu nini? Kinywele inachezea hapa juu jo. Kalala anashangaa, hizi ni gani hizi jo wewe? Akajua hapa hivi hakuna venye pull out ni, hakuna ku pull out hapa. Jamaa kuigonga, amegongea hapo juu, amegongea hapo juu, Kalala akasikizia njoo njoo tena kuja. Unasikia matingika tingika kwa hiyo stool wapi? Wapi? Amejaribu wapi? Jamaa kanjoti ndani ya mtu wangu jo. Ndivyo ndio Kalala hapa alipata ball. Unaona? Jo, juu ilikuwa ni BDSM. So kama wewe kweli hujajaribu mastingo zingine hapo hivi nje, usiwahi jaribu. Usitake jua.
Huyo ni KING KALALA ako na mimba. Ama nimeona zangu. Huyo ni KING KALALA ako na mimba. Nakwambia mwenye amepea KING KALALA mimba ako na nguvu. Ako na nguvu. Congratulations kwako jo. Queen of my bodies, Queen of my bodies ako na mimba. KING KALALA of KING KALALA. Mwenye amempiga tufa amejaribu. Mwenye amepiga King Badi, badi, badi. Queen of my bodies. Ako na tufu. Enyewe kama huyo ni KING KALALA ako na mimba, hakuna guide yezi shika mimba. Hakuna. Ni venye nyi mnakaziaga. Ukirelease nakwambia utapata. KING KALALA. Congratulations yo. Nakwambia ni mbaya. Nyonga yote nje.
KING KALALA alipata wapi mimba shasha? Mtazamaji, miaka nenda miaka rudi, manzi wetu KING KALALA ameishi basi kukuwa manzi wa kigaidi. Na ukumbuke kwamba kwenye basi sinema ya Armor of God, huyu KING KALALA ndiye alikuwa basi kiongozi wa Mayakuza. Ala, itakuwaje basi alikuja akaweza kuzuba story kama hiyo, akaweza kugudhana ululu na akakubali basi kuweza kupachikwa mimba. Na hebu tukuje kuona ukweli wa mambo. Na ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, ama ukipenda kwenye ruti za introduction ya horror cinema. Wanapodipo di production wakishirikiana basi ni wanakudhana Lolo Pictures. It is a Githinyaku production. Ananyakati ha anizo shibu shibu shasha endapo. Ndugu brother wapenzi watazamaji, KING KALALA basi kwa miaka yote ya ugaidi aliishi kufunzwa basi kuweza kufunga miguu yake, akafunzwa basi kukuwa ni muuaji. Unaona, ameishi basi kufunzwa kukuwa ni masenari, lakini Mwenyezi Mungu aliumbanga mapenzi. Mwenyezi Mungu, mtazamaji, aliumbanga hii kugudhana ulolo Na akaweza kuifanya basi ikuwe ni kitu moja ambacho basi sisi binadamu hatuwezi tukazuia. They say when you find love, ukipata getamori ama mtu ambaye anakutengeneza vizuri, hizo vitu zote unaenda kusahau basi. Na kwa hivyo manzi yetu KING KALALA, she is a normal human being. Ni mtu na ambaye basi anafunzwa kupenda, ni mtu na ambaye basi roho yake ni roho kama yetu sisi wote, na kwa hivyo alipata mtu wake. Asante sana. Na kwa hivyo basi mtazamaji, ni kumaanisha mamanzi wote, unaona, mpaka nyinyi wenye mnaamini kwamba basi hamtai kupata mimba, nami nimekuja kuwatangazia kwamba baraka inakuja. Mugudhane ulolo msigudhane, manzo aka katoto ka KING KALALA, elewa mtazamaji, kisaitani kare na kutumia basi nguvu zake Mwenyezi Mungu. KING KALALA ako na mimba sasa. Asante sana.
Hadi KING KALALA ball. Mmepatia KING KALALA ball. Wa? Enyewe wanaume nyinyi wadeli, hakuna mahali hamwezi kula. Yaani kuna mtu tu alimkatia hivyo na akamuita mamu baby. We, fuli fuli another.
Nani amepatia KALALA mimba? Manza gani? Manza gani? Bwana, nani amepatia KALALA mimba? Shida hata si kumpea mimba, shida ni kumconvince bwana, ona bwana Vini tuletu. I'm saying tuletu. Cause hiyo kitu ingepigwa eject bwana, tunajua KALALA bwana, tusijifanye sawa. Hiyo kitu ingekuwa ilipigwa eject kitambo. Bwana, naona baby bump. I'm like, what the fuck? It was supposed to be me. It was supposed to be me bana. Lakini hey, wanaume bana, we tuna tame wild animals. Who is KALALA? Yaani kuna mtu alimconvince. Obvious kudinywa hiyo na tunajua, lakini ku keep the baby. That is next bana, tuonyeshwe huo ninja bana. KALALA, do the baby daddy reveal. Hatutaki hata gender reveal, tunataka baby daddy reveal. Tujue huyu jamaa ni nani bana. Huyu jamaa anaweza ua. Huyu jamaa anaweza ua. Lakini hey, congra kumukwele na huko. Okay, congratulations, congratulations. I hope ni real. I think ni real. But yeah, congratulations. Should have been me. Should have been me. Ningetengeneza cute babies lakini tu sawa. Leo sasa sema wewe fucking congratulations.
Wanasemanga hata simba na ukali wake hutiwa mimba. Wanasemanga hata simba na ukali wake hufanyiwa nini? Hutiwa mimba. Now here is the king. Yes. The king ndio huyu.
Long live the clan. So my guys nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie mtu.
Finally. KING KALALA. Iko. Hata simba na ukali wake hutiwa mimba. KING KALALA ndio huyo. Congratulations kamama. Congratulations kamama. All the best. Sisi wajomba tuko tayari kulea. Congratulations kamama. We.
Long live the clan, yeah?
Dante, Dante, how many times have I called you?
Trevor, Trevor.
Ai, kumbe hadi simba yu kutwa.
Mimi siamini jo.
Wa.
Eh?
Simba baina ya makali yake yote bado.
Hata siafu akuwe mkali aje.
Bado.
Bado. Eh?
There is hope for us.
Eh.
There is hope.
Eh. Lakini wewe Dante wewe. Haya.
Ah, ni Dante.
Long live the clan. Long live the clan. Congratulations KING KALALA. Manze, it may happen at long last manze. Kumbe wewe ni goshodo. Kumbe wewe ni goshodo, ni mbaya, eh? Ni mbaya. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Anyway, KING KALALA, long live the clan manze. Congratulations to you. Umeficha sana lakini congratulations to you bana.
Kumbe ulikuwa unaweza shika mimba. KING KALALA ya. Kumbe midomo ni mpa. Na ulikuwa tu na mwenye anakupenda. Eti yeye ki sijui ki mwanaume bila sijui nini nini. Sijui eti mimi siwezi tongoza na mwanaume yoyote. Na ulikuwa unaweza shika mimba. Kumbe hata simba ni mkali. Na anashika mimba. KING KALALA. Yaani ulikuwa na mtu mwenye alikuwa na kulewa.
Ne en gi ng'at ma manyocha liwe kanyo endi, nyocha rudhe rudhe ma kobuok to yudo. King Kalala. Kama hata demu ya Facebook na ile lelo yake yote alishika mimba. Hata wewe umeshika kweli King Kalala. Yaani sasa hii Omera. Hey. It is very soaked. Very soaked.
Omera, Kenyans don't celebrate pregnancies anymore. They launch criminal investigations. Eh? King Kalala announced she's pregnant and some people are already looking for suspects instead of sending messages. Eh? Let us choose joy for once. Let us normalize celebrating good news. Life is not a courtroom, it is a blessing. Congratulations, Kalala. May this child inherit your confidence, your courage, and just a little less of your savage mouth. Eh? Wishing you a safe pregnancy and a beautiful journey into motherhood. Iwinja maber.
Queen Kalala, congratulations. Mwenye amedinya udem akapata ball, huyo ndio msee tunafaa tupige salute. Si wote as a country we need to in unison. Huyo ni mwanaume. Unajua madem Kenya iko na marriage stops mingi sana. Dem asipotaka mtoi wako quick fast. Who is the man that King Kalala has decided to carry the baby for? Hapo kuna kizungu is mkuri, my guy. You guys, things are thick. King Kalala after ametuongelesha hizo miaka zote akatuambia long live the clan. Hey, unajua mimi nikikam kwako ndakudinya na usiponipatia ndakudinya. Alafu sasa ameenda akapata ball. That man needs to be worshipped. Huyo tunafaa hapo tukichukua Tom Mboya, si Tom Mboya yuko hapa, alafu next tulisema ni nani? I can't remember who was next to Tom Mboya. Alafu sasa after Tom Mboya tuweke Umse amedinya King Kalala, alafu King Kalala akadecide apate hiyo ball na akuja tuambie ball ndio hii. That guy is the one we need to put as number 3. Huyu anafaa kwanza deputy ama governor wa Nairobi. Kwa hiyo ni msee anaweza convince anybody afanye anything. The guy who has impregnated King Kalala, can you come forth? Tell us how and when the date of delivery. Tunataka kuona huyu mtoi. Tujue the quality of the seed pia, unajua pia tuone huyo buda, tuone kaa ni kaa nani ule best yetu, the one we don't mention anymore because anaweza fanya video ingine. Hey, unaweza kuwa umeenda ukachukua msee tu yuko offside. Very soon ET is going to be born. ET phone home. Hey, Kalala. Congratulations, Queen Kalala.